Kwa tathmini ya kawaida tu, sio chini ya miaka 100. Sasa si ndo Lailatul Qadr yako hiyo?
Oh.
Hiyo si ndo Lailatul Qadr yako? Tunaambiwa ukidiriki Lailatul Qadr ni kama vile mtu umefanyaje? Umeishi katika ibada miaka 80 na ngapi? Na tatu. Hujaenda msalani miaka 83 hiyo, wewe uko kwenye ibada tu kwa kuipata Lailatul Qadr miaka 80 na kitu. Unajenga kituo cha afya ambacho kitatumikia jamii, kitatumikia jamii sio chini ya miaka 100. Kila anaingia pale anatibiwa. Nani huyo? Sheikh Abubakari Kagasheki. Zinakwenda ta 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 ta. Hiyo kompyuta ya Mwenyezi Mungu, hakuna kompyuta zaidi ya kompyuta yake. Anasomeka Sheikh Kagasheki pale. Na huwezi kupata radhi ya Mwenyezi Mungu kama hukumtumikia. Biamwalikum wa anfusikum, mali zenu mtoe na wenyewe msimame kwa ajili ya nini? Ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Unapomtumikia Mwenyezi Mungu, maana yake Mwenyezi Mungu anakutuma kutumikia viumbe wake. Hakuna daraja kama hiyo. Leo vituo vinane amevisimamia Sheikh Kagasheki, Sheikh Abubakri, vituo vinane. Unataka nini zaidi hapo katika umri wako, katika maisha yako? Amali gani unafikiri unaweza ukafanya ikapita hiyo?
Sana.
Mshairi hapa anasema tazawwad min hayatika lilmaadi wa qum lillahi wajma' khaira zadi wala tarkanu ila dunya kathira fa inna almala yujma'u linnafadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Tazawwad min hayatika, tengeneza cha kushika mkononi kupitia kipindi cha maisha yako unayoishi. Tengeneza cha kushika mkononi, ndio zawadi. Sheikh anasema tazawwad, tengeneza zawadi. Zawadi hii utaitengeneza min hayatika, kupitia kipindi cha uhai wako. Tengeneza cha kushika mkononi lilmaadi, kwa ajili ya akhira yako. Sasa unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, una vituo vinane. Nani anakushinda? Nani anaweza kukushinda? Hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, ongoza jopo lako. Ongoza jopo lako, kaza mkanda. Kuna wakati Mwalimu Nyerere alisema tukaze mkanda kwa ajili ya nini? Bajeti. Bajeti yetu iende tunavyotaka. Wakati hatuna hela kwenye benki, hela zote tumepigania, sasa hatuna kitu. Kwa hiyo